Chukuliaje mimi? Kwani mimi ndo kila siku niwe natoka ndani kwangu namfuata yeye kama ndo babangu mwenye nyumba? Ah, okay, sawa. Odi.
Ah, baba, karibu.
Juma.
Naam mzee wangu.
Wewe unategemea mimi pesa yangu ya kodi unanipa lini?
Mzee wangu, kwanza samahani. Najua nishakuzungusha sana ila mipango yangu nadhani kesho hela inapatikana.
Juma, nisikilize nikwambie baba. Sawa? Unapoona hivi vyumba mimi sijapewa tu bure.
Naelewa.
Kuna pesa zangu humu nimewekeza. Wakati najenga mimi hapa, sikuwa nimemwomba mtu hela. Nilijinyima kula babangu. Na mpaka na kuhonga kwenye nilijinyima. Nikajenga ili kusudi wewe mpangaji ulale. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa imefika wakati wa mimi mafao yangu nayataka baba. Naomba hela yangu.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Ah, vipi tena naye?
Hamna, umenishtua tu, nilikuwa nasikia kelele nikajua labda kuna tatizo huko nje.
Kwa hiyo yani watu tusiongee kuhusu masuala ya kodi. Sasa hivi mjomba, nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano mtu anakaa kwenye chumba chako alafu hali marahaba kwema.
Shikamoo.
Kwa mfano mtu anakaa kwenye chumba chako alafu halipi, wewe utajisikiaje unaweza? Sasa nisikilize Juma nikwambie. Hiyo kesho nataka iwe kesho. Samahani, sitaki tena kusikia sijui kesho kutwa sijui lini. Kesho nataka hela yangu baba. Umeshindwa, naomba funguo zangu. Basi.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Mjomba. Unaenda wapi sasa?
Nimekumbuka. Nataka niende hapo barabarani mara moja. Kuna kitu naenda kununua. Ila sasa kama akija mtu kuniulizia, kama ni wa muhimu mwambie nisubiri. Na kama hana muhimu mwambie sipo kabisa. Sawa. Ila baadaye kuna mazungumzo nataka nizungumze na wewe kidogo.
Sawa. Sawa.
Haya, sawa. Baadaye.
Poa.
Yalla sherehe.
Poa.
Sasa vijana nimewafanyaje mimi? Ah. Hey. Ah. Sasa jamani wanachukua simu yenyewe kisu. Jamani. Simu, viatu, yani. Ah.
Sasa mnachokiogopa nyinyi kitu gani wakati wenyewe mmechukua vitu vyangu?
Hapana mzee, hapana. Tusamee, tusamee.
Kuna hela nyingine mliacha pale.
Hamna, njaa tu mzee wangu, njaa, njaa, njaa.
Yeah. Sasa mmechukua kitu kisicholika. Hela hiyo. Hii hapa hela nimekuambia mmeacha nje. Hela. Sio mtu anachukua chukua tu vitu vya watu ovyo ili mradi. Nyinyi mnadhani kila kitu cha kuchukulika tu.
Sasa mama mtu. Kwa niingie ngamtafutie huyo mzee hela yake basi.
Unarudi saa ngapi?
Ah, nitakupigia simu masu unajua. Vibarua wenyewe hivi havieleweki.
Sawa, poa.
Basi baadaye.
Ah, mwanangu. Msala ule.
Ah, kabisa mimi mwenyewe naona.
Ule msala.
Oya vipi, mbona kama mmeshtuka?
Ah, oa mwanangu. Uweza mimi tumekutana mzee hapo kati hapo. Sisi tukamkopoa mzigo. Mara ngapi tukiingia chochola hivi yupo. Tukirudi huko yupo. Mwanangu kama picha lakini sasa ningetoka kwenye maua mwanangu, huwezi amini. Nilitoka nduki. Yaani mtoka nduki break ya kwanza hapa sasa shangana kapo mara ngapi nasikia vishindo huko nikajua mzee amekuja tena.
Oya.
Ah! Yule mzee kiboko mwanangu.
Ah, pole bana.
Ah!
Yupoje sasa huyo mzee?
Mzee fulani hivi mfupi anapenda kuvaa t-shirt nyeupe hivi na kibarakashia yani. Mfupi mfupi hivi. Alafu vineo vyake havina ushirikiano hivi mikaa tu. Si unajua vile kama wazee wa ngwe.
Oya, mbona kama mjomba? We, mjomba huyo.
Huyo anko. Wanangu mmeatimba.
Wewe sema kweli mwanangu.
Huyo anko wanangu.
Yule mkwenu?
Anko huyo. Sema leo mmeatimba vibaya leo. Hadi kwa anko wanangu.
Oh. Ah, yule mzee kiboko ametunyoosha.
Ndio hivyo mjomba huyo.
Du.
Huyo ni mjomba wangu, kwa hiyo msiogope sana. Kwa hiyo mjomba kidogo ana mambo shiriki na shiriki, ndio mnaona tunafanyaga matukio hapa mjini na hakuna anayesema wala nini. Kazi ya mjomba. Baba na shusheni tu pressure tuendelee na mambo mengine.
Je, kimakini. Nakuja double peak ukali kama D station nikatulia na ng'ang'ana na kushinda hivi vita. Maisha ni fumbo lisiyofumbuliwa wanadamu. Tukae tufumbue ilo fumbo. Natulia kimakini narushia hizo voko mzisikie na mzielewe. Mungu kwetu sisi kimbilio na nguvu wanadamu, msikae kubweteka kama boga.
Velo.
Vipi hapo?
Oya, kuna sehemu nashuka maskani hapa. Alafu kingine baadaye kuna boya anakuja naye geto. Kwa hiyo ukatafute kwa kulala mwana.
Hivi tu mwanangu haipingwi. Shega.
Poa. Okay.
Kama kwendeka nijue, kama kwendeka nijue. Wapi? Dampa kamolo, chibite kumolo, chikale mandolo, mandolo ga mzungu, zundulile kuko, taksiri ya mola, likumanga sana, koteli mtulu, tululile kuko, kimakini.
Haya udugu wangu. Msimwambie mtu ambaye ulipi madeni ya watu.
Daiwa sugu.
Utunzwege wewe tu. Kutunze wenzako ah. Sasa mdomo unambinjulia nani? Huku sabi shosi hapo tuna jambo letu. La huyu ninavyokuambia. Wewe madeni yako hutaki kulipa.
Ya kwako mama tulikuja na beseni juu juu, hai hai ninavyokuambia. Si unanielewa? Alafu ila mwenzako wewe unakaa kidomo juu.
Kisura kimemshuka kama kidonge cha pilitoni.
Ndauona nakucha kabatika. Haya tuone sie.
Hela za watu hizo kula kurudisha.
Sio hivyo udugu, ngoja nikwambie. Nilipatwa matatizo mwenzio hapo.
Baada ya jambo kuisha.
Sasa hivi unajifanya una
Ulipege madeni, uletege
Nitalileta.
kidomo mdomo, si ndio?
madeni ya watu, ulipege, utaileta lini?
Nitalileta udugu. Nitalileta lini? Nitaleta, msinitangazie tena mume wangu akasema talaka nginja nginja.
Utaleta lini jamani?
Wewe utajua mwenyewe, kwani wakati unakopa Mmosa anajua?
Na vyombo vyangu kichwani, nirudi nyumbani udugu nitaachika.
Mumosa alikuwa anajua? Subiri kwa Mumosa anajua kama ulikuwa unakopa
Taratibu.
Eti
au alikuwa hajui? Hiyo shughuli ulivyofanya alikuwa amehama.
kinyume nimefuatana nako ukome dada upo.
Pia
Ujimwage la kiwex.
Ela tulizomtunzia kaenda kutubandukia na kucha tumuone.
kula vya watu unapenda, ila kutoa mkono wako unakuwa mfupi, si ndio? Kupokea raha, ila kurudisha. So unajua kula tu.
Basi taratibu taratibu kijumbe taratibu.
So unajua kula tu.
Watu wamefunga vipaza sauti kwa tanisikia na
Wasikia vizuri,
Wasikie kwa sababu unadaiwa,
chambua mimi.
wajua kama
Nipite njiani
wasikie.
unadaiwa vizuri.
wanyoshe vidole.
Wasikie kwa sababu unadaiwa, ndio unadaiwa, ulete hela za watu.
Yule yule yule. Samanini jamani, taratibu taratibu.
Ulete hela za watu.
Nitaleta hizo hela.
Utaleta lini? Utaleta lini?
Hilo jambo shoga, hiyo shughuli yako inaenda kufungia chini ya bahari.
Utajuaje?
Kwanza usimtegemee mwanaume, mwanaume sio mtu. Hehe, atakukausha kama ulivyo kama samaki. Ninavyokuambia upo.
Halo.
Anafanya kujichekesha, huo ni aibu.
Nitaleta.
Ndio ulete.
Ila shoga kapendeza kawaka.
Kadafu udugu.
Hela za mkopo hizo.
Nafanya masiara nini?
So hilo. Hiyo hela uilete. Sina mswali mtume kwenye kazi yangu upo.
Kuna baya.
Ehe, na sijarogwa.
Kijumbe kama kijumbe.
Sasa je, kama unavyoniona mpana.
Kapa njia ya leba.
Aish. Wewe acha tusigane.
Unajua nilichokifuata? Ndio najua. Ila naomba nivumilie. Nitakupa mzigo wako. Nimechoka kuvumilia. Leo nahitaji kila kilichokuwa cha kwangu. Nipe siku mbili tu. Na yani naahidi. Naahidi. Siku mbili tu nipe, nitakupa mzigo wako. Sawa. Nakupa hizo siku mbili. Ila usiponipatia mzigo wangu, unajua kinachokwenda kutokea.
Vipi, mbona unaongea mwenyewe?
Ujege taratibu basi ndugu yangu, tutauana.
Nashangaa unaongea mwenyewe ndio maana nimekusikia.
Sasa wewe kama mimi naongea peke yangu, yeye anakuhusu nini? Eh?
Basi basi bana.
Wewe mtoto wa kiume acha umbea.
Basi basi. Basi tuachane na hayo. Na hela yako nimwachia mke wangu hapo. Kwa hiyo atakugaia ukiingia ndani.
Hela ya kodi? Hapo sawa. Hapo nimekuelewa.
Sawa.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Wewe ni mtoto wa kiume. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ulichokisikia au ulichokiona iwe siri yako.
Kwanza nikutoe hofu mzee wangu. Mimi masuala ya umbea sina kabisa.
Hapo yani hapo kama kwa hivyo
Mimi hivyo vitu sio vitu vyangu kabisa.
Sawa, pamoja na kunitoa hofu, ila nikisikia sehemu nyingine yoyote, maana tumekuwa mimi na wewe na wewe ndio umeona, nitakufanya kitu kibaya, nakwambia ukweli.
Toa hofu kuhusu hilo. Ngoja mimi basi nikuache.
Basi sawa, haina shida.
Usisahau basi tunamwambia akupe hiyo hela.
Sawa, mimi nitafuata kumwambia. Atakuwa kaniona kweli. Unaona kuja kuja tu muda hujafika. Sawa, sawa.